Sisi Waislamu tunajua aliacha, kulikuwa na mashehe zaidi ya 50 wako jela. Nyinyi mashahidi maaskofu. Au mashehe mpaka baadhi ya viongozi maaskofu walisema waachiwe, waliwafanyia maombi. Wako maaskofu walipiga kelele na wachungaji dunia, lakini walikuwa jela. Mungu ni shahidi. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani kawatoa wote, wakiwemo mashehe wa Uamsho Zanzibar. Lazima tuwe wa kweli na tuwe na shukrani. Tusisubiri Samia afe ndio tuanze kumsifu, kumpaka mafuta kwa kilema, kwa mgongo wa chupa. Tueleze yuko hai. Amewatoa mashehe wote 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 jela, wote. Kulikuwa na baadhi ya wafanyabiashara wako korokoroni, Lugemalila na ndugu yake Seti, waliambiwa na mzee Magufuli, rudisheni pesa niwaachie. Lugemalila akarudisha, Seti alirudisha kidogo kama sikosei. Lugemalila akasema mimi sirudishi, kama jela nimeshakula ya kutosha, wacha nifie jela na watoto na kadhalika. Yule mzee alikuwa akija mahakamani, yule mzee Lugemalila Muhaya, mtu wa Bukoba, yule ni Mkatoliki, alikuwa anakuja na rozari yake, msalaba mkubwa mkubwa sana, ili anatia imani mzee, anasali pale sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mahakamani. Lakini alirudishwa jela. Mama akaja akasema hapana, nimesamehe duniani na mbinguni, akamtoa. Seti aliwahi kusema nina puto tumboni litapasuka, naomba niende India likatolewe. Wakati ule wakamwambia litatolewa Muhimbili, wewe rudi Segerea. Akasema hamnihurumii. Wakamwambia kwani ulipokuwa unatuibia wewe ulituhurumia? Rudi Segerea Seti. Mama alipokuja akamwambia mzee, nimekusamehe, toka. Huu sio wema ndugu zangu, huu ni wema. Huu ndio ule wema Yesu alisema, kupigia shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, akunyang'anyia kanzu mwachie na joho. Kwa hiyo mama anafanya kazi za mitume. Huu ni unabii wa kutosha kabisa kabisa. Kulikuwa na wanasiasa wengi wako nje, walikimbia nchi, akiwemo Tundu Lissu, akiwemo kaka yangu Godbless Lema, akiwemo yule Wenje. Walikuwa watu wengi wako nje. Mama alipopata nchi akawaita wote, wanangu njoni, wadogo zangu, kaka zangu, tufanye siasa. Wote aliwaita mama. Lissu alikuwa Ubelgiji, mama amekwenda amekutana naye, akamwambia rudi nchini. Akasema nataka pesa yangu. Mama kawarudishia pesa zao zote. Wakati wa Magufuli Chadema walifungwa wote, kama mkumbuke, walifungwa jela, sio mahabusu, walifungwa wakanyoa vipande vya wembe ng'oa. Ama mkumbuki? Hatumsemi Magufuli vibaya. Mtu asije katunukuu. Magufuli amefanya mambo mazuri nchi hii, Mungu kamchukua, ni mzee wetu, ni kiongozi wa nchi, anapaswa kuheshimiwa na familia yake iheshimiwe. Lakini tunazungumza tulimopita. Walifungwa tena, akaunti zao zote zikafungwa ili wasitoe faini wakatoka jela. Mama amekuja akawarudishia mapesa yao, chama chao kikawa kinapata ruzuku. Lakini haya yote, kwa nini binadamu hatuoni? Kwa nini hatuoni wema wa mtu? Ndugu zangu, na wale wale waliokuwa wakimtukana Magufuli wakati ule, eti ndio wamejitokeza sasa hivi wanajifanya wacha Mungu, wanasema Magufuli alikuwa mtu mwema sana. Nyinyi mko mnasema Magufuli dikteta, leo anakuwa mtu mwema kwa sababu amekufa, hana uwezo wa kujibu. Jamani wa Tanzania, tuache unafiki, tuwe wa kweli. Kwa Samia Suluhu Hassan ni Queen of Africa, leo tunamuita hivyo na Watanzania wote wamuite hivyo. Sasa namkaribisha tena Askofu Gervas. Huyu ni baba Askofu Gervas. Ninamkaribisha aje aseme. Watabaki wachungaji wawili na shehe mmoja, si ndio? Kwa ratiba yetu ili tuweze kumaliza. Namkaribisha baba Askofu Gervas aje aseme neno. Baba Askofu huyu ni askofu kweli kweli na sio mchezo. Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii na kibali cha kusimama mbele yenu waandishi wa habari, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito huu wa kuja kwenye mkutano huu ili kuweza kuwakilisha maneno yetu tutakayosema mahali hapa kwa taifa letu la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu, kuna mengi ameshasemwa na waliotangulia kabla yangu, na mimi na machache nitaongeza kati ya yale ambayo waliotangulia wamekwisha kusema. Nitarudia kwenye kikao cha mara ya kwanza kabisa kabla hatujaingia uchaguzi mwaka jana, tulishawahi kuja mbele ya waandishi wa habari, na moja ya rai yangu kwa taifa, niliomba Watanzania kuwa na utulivu, kuheshimu mamlaka iliyoko madarakani. Nilisema kupiga kura ni haki ya mtu, lakini kufanya vurugu ni uhalifu. Nikasema ni vizuri ukajitokeze ukapiga kura, kwa sababu ni haki yako ya kimsingi, lakini ukiona kama haki hiyo sio muhimu sana kwako, baki nyumbani, usijitokeze kufanya vurugu, kwa sababu nchi hii ina vyombo vya dola. Ukifanya vurugu watakuwajibisha. Niliomba sana, nikawasihi sana, msiwasikilize wachache wanawadanganya, wanawaambia muandamane, wenyewe hawatokei mstari wa mbele, mtakaoumia ni nyinyi. Leo kuna mambo kama yale yale yanaanza tena kujirudia. Wanaanza kusema tena habari ya maandamano, tutokee tuandamane, tukaandamane. Ndugu zangu wa Tanzania, mmesahau leo tu, mmeshasahau iliyotokea Oktoba hapo 29, mmeshasahau tayari. Tujifunze kwa yale yaliyotokea, tusipende yarudie yale. Hili ni tatizo, ni hatari. Tukumbuke tulikaa lockdown siku ngapi hivi? Siku 5. Kilo moja ya unga ilikuwa shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Na ukienda unauziwa kilo hii moja, haijalishi mko wa 7 kwa 10 kwa 20, utauziwa kilo moja shilingi 5,000. Hali ilikuwa mbaya, siku 5 tu. Hatujifunzi. Anatokea mtu anasema tuandamane, tufanye vurugu tena. Hapana, hapana, tusipende kurudi kule tulikotoka. Watu kama hawa wanapaswa kupuuzwa, tuwapuuze, tuachane na wanasiasa ambao wanataka kuligawa taifa hili. Tumependa siasa, tumependa siasa, lakini siasa za kutugawa hapana, hatukubaliane nazo. Siasa tunapenda, lakini siasa za kutugawa hatukubaliani nazo. Haijalishi nani atafanya siasa hii au upande gani, hatutakubaliana nao kabisa. Awe ni CCM, iwe ni Chadema, iwe chama gani, akifanya siasa za kutugawa huyo tunamkataa. Lakini akifanya siasa za kutuweka pamoja tutashikamana naye. Niwaombe Watanzania, naomba sana kwenu, eleweni hili, tuna wajibu wa kuilinda nchi yetu. Nchi hii ni ya kwetu. Mimi ni Mtanzania, kwetu hapo karibu tu hapo kijijini. Yaani likitokea kutokea sina pa kukimbilia, ni hapo tu. Hao wanaodanganya likitokea kutokea wana mali pa kukimbilia. Na wakati mwingine wanafanya vurugu, watoto wao, wake zao, familia zao haziko hapa. Wewe na mimi tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Tuna wajibu wa kuilinda nchi hii.
Kwenye nchi ya Tanzania najivunia sana, najivunia na nafurahi kwa Mtanzania kwa sababu moja, nchi hii haina udini. Sio hapo tulipo tuna Wakristo na Waislamu, tuko pamoja, tunaongea lugha moja. Naipenda nchi yangu, haina udini. Mbili, haina ukabila. Siwezi kwenda sehemu fulani akasema hatukusaidii kwa sababu si kabila letu. Nchi hii haina ukabila. Kwa hiyo nafurahi kuzaliwa kuwa Mtanzania. Kwa hiyo kama nikifurahi kuwa Mtanzania, basi na wajibu ya kulinda Tanzania. Sitakuwa tayari kuambatana na yeyote yule ambaye ana kusudi, ana malengo ya makusudi kugawa au kupoteza amani hii ya Tanzania. La pili, sifurahi na vitendo vya wachache. Sifurahishi nao na vitendo vya wachache ambao kwa makusudi kabisa anaingia mtandaoni kwa kasimu kake cha shilingi 2000 3000 anaamua kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sifurahishwi na vitendo vya namna hii. Haijalishi una uwezo kiasi gani, una elimu kiasi gani, lakini ukiwa na tabia namna hii nakuona ni wahovyo tu, ni wahovyo kabisa, kwamba wewe si mstaarabu na hauna ustaarabu na hauna maadili, kwa sababu mtu aliyezaliwa kuwa na maadili huwa hatukani wakubwa. Sisi wakati tunafundishwa na wazazi wetu, kuna vipimo tulikuwa tunapimwa na wazee. Unakutana mzee barabarani anakwambia hivi, wewe kijana, ukienda ukimwona babako mwambie ni wakome kitu fulani. Alafu unaangalia utapeleka hayo maneno kwa mzee wako. Kwa hiyo ukipeleka maneno, mzee anasema hivi, hakuniambia yule, umesema wewe. Kwa hiyo anakuwajibisha ili kukuta discipline. Kwa hiyo tumelelewa kwenye malezi ya kuwa na discipline, kuheshimu wakubwa. Tukiona barabarani mtu mzima amebeba mzigo na msaidia. Tumelelewa namna hiyo na kushangaa, wewe ni Mtanzania wa wapi usiyeheshimu wakubwa? Umelelewa kwenye maadili gani? Mbona mimi nakushangaa wewe? Ni wa wapi wewe ambao umeshinda mtandaoni kutwa kutukana tena rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania unatukana kweli? Inawezekana uelewi. Niacha nimalizie pale ambapo umesoma ndio pale chini, ile Warumi 13. Utasoma kwa mstari wa pili. Alisoma mstari wa kwanza. Mimi nasoma mstari wa pili. Ile Warumi 13. Nasema hivi: hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Unapojaribu kushindana na mamlaka iliyoko juu, unashindana na Mungu, na kile kinatokea utakutana na hukumu ya nani? Ya Mungu. Usitafute hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu ni mbaya. Hukumu ya Mungu inaua. Hukumu ya Mungu inatesa. Watu wa Mungu wa Tanzania, niseme tu kumaliza machache haya kwamba uchaguzi umeisha. Uchaguzi umefanyaje? Umeisha. Jukumu tuko nalo sasa kujenga taifa. Tuache propaganda. Hizo propaganda za wanasiasa hazitupeleki popote. Tulijenge taifa. Halo? Tulijenge taifa. Taifa ni la kwetu. Wa kulijenga ni sisi. Tukikaa kwenye malumbano hatuwezi kujenga taifa, tulipotosha. Hiki kizazi chetu hiki tulichokizaa tunakipeleka wapi? Watakuwa ni watu wa namna gani? Hapana. Tuna jukumu la kujenga taifa. Tumwache rais afanye kazi. Tumwache rais afanye kazi. Kama viongozi wa dini tunasema rais, songa mbele. Songa mbele. Songa mbele, tuko pamoja na wewe. Songa mbele. Yale ambayo umefanya Tumeona umefanya mengi, tumeona. Wametangulia wamesema, nasema na mimi na support na nakiri kwamba tumeona ulichokifanya. Songa mbele. Mungu akubariki sana.
Nisichukue muda nimkaribishe Shekhe Abubakari Kada. Shekhe Abubakari Kada, dakika zako njoo zitumie, na mchungaji Sayuni ujiandae. Na mchungaji Sayuni ujiandae. Karibu Sheikh wangu.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru ndugu maskofu mlioko hapa na ndugu wachungaji na ndugu waandishi wa habari na waumini mlioko wengi hapa, mabibi na mabwana, nimepata fursa ya kuongea na nyie juu ya machache ambayo yanaikumba nchi yetu. Kwanza mimi nitakazia walipoishia wenzangu. Juzi nafikiri kama sikosei, mwezi huu tume iliyopewa kazi na rais ilikabidhi ripoti. Ndani ya ripoti ile tume imeeleza wazi kwamba watu waliokufa kutokana na vurugu walikuwa watu 500 waliokufa, lakini kadhalika uharibifu wa mali uliotokea ni mkubwa sana. Takriban sheli zaidi ya 40 zimechomwa moto. Mali za watu, maduka ya watu yameporwa na vikundi vya kigaidi ambavyo wenyewe walikuwa wanasema wanaandamana. Lakini mimi niwaulize swali, hivi mtu anayeandamana anachoma moto sheli, anachoma vituo vya mwendokasi, huyu ni mwandamanaji kweli? Na nataka nikwambieni ukweli, hapa Magomeni wanajeshi walifanya kazi ya kuwazuia watu wasiingie Kariakoo, na pale kwa mkuu wa mkoa walisema inatosha, hapa sasa hamwezi kwenda tena. Hii inamaanisha nini? Wangefika Kariakoo leo hakuna nchi, maduka yote yangepigwa moto, uporaji ungekuwa mkubwa, na walikuwa wanasema wanakwenda feri kulipua matanki ya mafuta ili nchi iparalaizi, ishindwe kujiendesha. Na kikundi kingine kilikuwa kinaelekea Kinyerezi pale ambapo unazalisha umeme wa gesi, wakalipue mfumo wa umeme wa gesi, nchi isimame. Hawa kweli ni waandamanaji kweli? Hawa walikuwa ni magaidi. Kwanza hapa kuwafungulia kesi za uhaini, nafikiri serikali ilikosea, ilitakiwa kesi ya ugaidi. Hivi ni vitendo vya kigaidi. Leo watu wa Mbezi mpaka leo wanapata shida ya usafiri shilingi 7,000 kwenda Mbezi. Mwendokasi haijarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini mimi nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, ikiwa Rais Samia amekiri, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba amesikitishwa na yaliyotokea na ni matamanio yake kwamba isitokee tena katika historia ya Tanzania. Amesema hakusema? Kama amelisema hili sasa, ni zamu ya vyama vya siasa Chadema, ni zamu ya askofu au tuseme katibu mkuu wa TEC Bwana Kitima, walaani vitendo vya uhalifu vilivyofanywa na makundi ya waandamanaji. Lazima walaani, kwa sababu siku zote nao wanazungumzia upande mmoja, lakini upande huu ushakiri kwamba mauaji yametokea na serikali imesikitishwa. Sasa hivi ni zamu ya ndugu zangu sasa nao wakiri walaani mauaji. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilani matendo yaliyofanywa na hivi vikundi vya kigaidi, na kama wasipofanya hivyo, tuna mashaka pengine nao walikuwa nyuma haya majambo. Tuna mashaka. Na mimi nasema ile tume, ndio maana rais akasema kwamba ile tume ni tume ya rais, yaliyomo yasitolewe nje. Lau yakitolewa nje tutakimbiana. Ile inaitwa Pandora box. Kuna hadithi ya Kigiriki inasema, maana Wagiriki ni wapagani, lakini walikuwa wanaamini hadithi ya Pandora box. Wanasema mwanadamu wa kwanza Kigiriki alikuwa anaitwa Prometheus, ni kama Adamu, kama simulizi yao ya kipagani, lakini alikuwa na mke wake. Sasa huyo mwanamke wake alikuwa ni mbishi, kama ilikuwa kwa Adamu na Hawa, akaenda akafungua ile boxi. Alifungua ile boxi tu, matatizo yote yakajitokeza, majanga, wizi, Ujambazi yakajitokeza. Ndio maana Samia ameamua kuwasitiri. Amesema ile tume ikimwagwa hapa tutakimbiana, kuna watu wamehusika. Tunao ushahidi, watu walikuwa wanakaa Msimbazi wakipatanisha hicho chama kati ya Tundu Lissu na mwenzake wapatane. Kiongozi mkubwa sana wa nyumba ya ibada. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema ndugu askofu, kule Kongo kuna dhehebu moja lilikuwa linasimamia uchaguzi wa Kongo. Ili mgombea wao washindi anaitwa Fayulu. Sitaji hilo dhehebu kwa sababu hilo dhehebu kule Kongo ni asilimia 80. Lakini matokeo yake Kabila akafanya njama akashinda huyu Tshisekedi. Lile kanisa likawa limefanyaje? Limeshindwa. Sasa ndugu zangu, niseme ukweli na mimi nitaongea ukweli hapa leo. Tanzania hakuna dhehebu moja ambalo linaweza kumweka rais madarakani, hakuna. Sisi Waislamu hatuna uwezo huo, wala kanisa moja halina uwezo huo kumweka rais peke yao, haiwezekani. Lazima tuwe pamoja, na hili lazima tuseme ukweli. Mimi niseme hivi, rais aliyepita wa awamu ya 5 ametujengea msikiti mkubwa kuliko misikiti yote Afrika Mashariki. Uongo kweli? Ni Mkristo, alikuwa Muislamu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa Makonda, BAKWATA walikuwa hawana ofisi. Hawana ofisi ya kuendesha taasisi zao. Makonda akaenda akasimamiwa ofisi ya BAKWATA imejengwa ya ghorofa pale. Makonda alikuwa Muislamu? Si alikuwa Mkristo? Acha huyo, Magufuli amejenga msikiti kule Bukoba, tutamsupport. Awe Mkristo, awe mpagani, awe mlokole, awe Mwanglikana, tutamsapoti kwa sababu ni Mtanzania. Hatutokuwa wasaliti. Tutaungana na kiongozi yeyote ambaye anatawala nchi. Na watu shehe, sehemu ya kula hakuna. Tunalia lia. Sasa leo tena wanaturudisha kule kule. Inawezekana vipi? Na mimi niseme maandamano si kitu kibaya, yamo kikatiba. Kenya alipoanza maandamano ya Gen Z wakati mwaka jana, sijui William Ruto, Tanzania ndio Samia akafanya maridhiano na Chadema, Mbowe na Tundu Lissu walianza kuandamana nchi nzima. Tundu Lissu anaandamana Magomeni, nimemuona na mguu wake anachechemea, anawaambia polisi, polisi wanamsindikiza, anasema nyie ndio mmenivunja mguu, mmenipiga risasi. Polisi wanamsindikiza. Waliruhusiwa kuandamana nchi nzima, lakini walipoona maandamano ya Kenya yamenoga sasa, Wazaramo wanasema ngoma inogire, nao wakasema Samia must go. Kama alivyosema Ruto must go kule Kenya, nao wakaanza Samia nini? Must go. Ikaonekana la, kumbe lengo lenu ni kupindua serikali, maandamano yakazuiwa. Kwa hiyo mgema akisifiwa anaongeza kwenye pombe maji. Hebu tuache masifa. Hivi wewe unaposema umtambue rais, wewe nani? Jana nimemsikia balozi wa Marekani anaitwa William Trichman. Alikuwa anaongea kwenye bunge la Senate la Marekani. Anasema anakuja Tanzania na atafanya kazi na serikali ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ni nchi muhimu sana Afrika Mashariki. Na ina madini muhimu wanayataka. Wanasema watayachimba kwa maslahi ya nchi zote mbili. Balozi wa Marekani ambaye ni mteule juzi siku ya tatu anayetambua serikali ya Tanzania, ndio maana anakuja kufanya nayo mikataba ya uchimba madini. Sasa wewe Chadema Wabuza na Kimpangulile na Mbagala unasema mtambui Samia. Hivyo una akili kweli? Ndio maana tunasema hivi, lazima ifike mahala sisi tukemee haya mambo kama viongozi wa dini. Kusema kwamba Samia hajafanya chochote ni uongo na ni unafiki. Barabara za mwendo kasi kuanzia Gongo la Mboto, Bibi Titi Mohamed, kupitia hapa Posta mpaka unakwenda Tegeta, gharama yake unajua shilingi ngapi? Bilioni 368. Na zinajengwa zinaelekea kuisha. Ile shopping mall iliyoko Ubungo inaitwa East Africa, gharama yake ni bilioni 520, imeisha na inafanya kazi. Na maduka yanafanya kazi. Juzi Samia amesaini mikataba 9 na rais wa Kenya, ikiwemo kupeleka gesi Mombasa, Sisi watu wa kaskazini, maana mimi kwetu ni sehemu moja inaitwa Ugweno mlimani kule. Ukienda Moshi kuja huku ni masaa 10. Samia sasa hivi amesaini mkataba na Ruto kuunganisha reli ya SGR kutoka Bagamoyo kwenda Sadani, Tanga mpaka Serengeti kwa Wakuria kule. Kwa hiyo nitakwenda Moshi kwa masaa 3.5 kwa treni ya mwendokasi. Alafu wewe kula dona lako na dagaa chungu unasema eti Samia hafai kuwa kiongozi. Hivi wewe unajitambua kweli? Kwa hiyo tunasema kwamba kama alivyosema Sheikh Mwaipopo, Samia ni malkia wa Afrika. Utake usitake. Tumuongeze mama makofi mengine zaidi. Kwa hiyo kwa kumalizia, kwa sababu muda tuko wengi wazungumzaji, niseme hivi kwamba ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa nia njema ya kutafuta amani ya nchi hii na maridhiano. Vijana wetu kwenye mitandao wanatukana sana. Mpaka yule jaji amesema ametukana matusi, simu 300 anapigiwa sherehe. Kuna mjinga mmoja ametunga wimbo anamtukana yule jaji. Hamjasikia nyinyi kwenye mitandao? Matusi ya ngoni kabisa anamtukana eti katunga wimbo na ni Mtanzania mwenzetu, sijui nani, anataja viungo vya mwilini. Huna hata aibu shehe, unamtungia jaji mtu ambaye ana heshima, amefanya kazi katika mahakama ya Tanzania. Matusi makubwa na ni vijana wetu, alafu unataka misifa. Ukikamatwa leo wazazi wako wanatia huruma. Samia, tunakuomba mama, mtoe mwanangu, kamata weka ndani. Tunataka Watanzania wenye akili timamu. Mtu mwenye mamlaka kama alivyosema shekhe. Namalizia haya ya Qurani. Kuna mtu mmoja anaitwa Nimrod. Huyu Nimrod alikuwa ni mpagani, alikuwa anatawala Iraki au Babylon. Huyu bwana aliishi ndama za Nabii Ibrahim. Alihojiana na Nabii Ibrahim na alijiita Mungu. Lakini Qurani inasema alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi. Je, umemwona yule ambaye amehojiana na Nabii Ibrahim? Walikuwa wanajadiliana. Mada ilikuwa Mungu ni nani? Ibrahim akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mungu wangu ni yule ambaye anaua na anafufua. Yule mpagani akasema kama nilivyo hata mimi Mungu anauhiwa na mimi naua nafufua. Akachukua mfungwa mmoja ambaye alimaliza kifungo akamuua. Yule aliyekumua kifa akamwachia huru, akasema hapa nimeua na nimefufua. Ibrahim akasema inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq, Mungu wangu mimi, maana kashaharibu mada huyu jamaa. Ibrahimu akahama mada akasema Mungu wangu mimi ni yule anayetoa jua mashariki na kuleta magharibi. Hiyo ndio nidhamu ya Mungu. Kama na wewe Mungu sasa litoe magharibi ulipeleke mashariki. Yule bwana akashindwa. Nabii Ibrahimu akaibuka nini? Kidedea. Hii inasema hivi, Qur'ani imesema huyu mtu Mungu alimpa ufalme, lakini anajiita Mungu, lakini Qur'ani inasema Mungu alimpa utawala. Samia akapewa utawala na Mungu. Sasa wewe ukiandamana na yebo yebo zako kutoka Tandale, Buza, kwa Mtogole, eti muondoe Samia, utapigwa. Serikali imewapa mafunzo watu. Kuna watu ni komando shehe, wanakaa porini tu, hawana huruma hata kidogo, wala hawajui siasa, kazi yao ni kuua tu, wapo. Sasa wewe ukijifanya mjinga mjinga eti na wewe unatukana, una kisimu chako cha mkopo, kila siku unalipa shilingi 1000 moja, utaumia. Kwa hiyo tumesema kwamba sisi viongozi wa dini tutaendelea kutetea amani kwa gharama yoyote ile. Iwe mtatutukana, mtagaragara, mtacheza, lakini tutaendelea kusema amani iwepo. Hatuachi. Mkisema amepewa bahasha, kwani serikali kwa mfano ingetupa bahasha, kuna ubaya gani? Wewe nakuuma nini? Si wa Tanzania, mbona wabunge wanapewa milioni 20 kwa mwezi? Ikiwa mbunge analipwa milioni 20 kwa mwezi, kumpa shehe au mchungaji au nani useme amenunua nani ni kosa? Wapewe. Wape hata milioni 10, 20, 20. Serikali haipati hasara maadamu wanapigania nini? Amani. Wewe acha wivu na roho mbaya. Wazaramu wanasema kisokoro kwinyo. Kwa hiyo kwa hayo machache ndugu zangu, nimalize kwa kusema kwamba tuna sapoti Queen of Africa Na serikali yote. Mungu ibariki Tanzania, kazi iendelee.